Nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kwa kufika kwenye ofisi zetu za TATAMATA Taifa. Pia niwashukuru viongozi wenzangu kwa kulizungumzia hili swala au kwa kuliweka hili swala kwenye mustakabali ambao unafaa kwenye jamii. Tuliweza kumuita binti yetu ama dereva wetu Najma kutokana na video au zilizokuwa zimevuja kwenye mtandao ambazo alizipandisha yeye mwenyewe, lakini kulikuwa na sababu ya yeye kufanya hivyo, na sababu hizo ndio ambazo zilifanya tumuite hapa ili tuweze kujua kwamba shida ni nini mpaka akafikia hatua ile ya kurekodi video kama zile na kuziachia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kafika hapa na tumeongea naye na kakiri kweli kakosea, na tumemwelekeza au tumempa ushauri, na pia tunamsimamia sisi kama TATAMATA Taifa, nikiwa ni mwenyekiti wa madereva wa kike Tanzania kupitia taasisi ya TATAMATA. Nimeongea naye na nadhani au naamini nitamweka sawa kutoka kule alipokuwepo na kuja sehemu sahihi ambayo itakuwa na taswira pia hata kwenye jamii yetu na tasnia yetu nzima ya madereva kuwa na nidhamu na hekima na busara nyingi. Naamini hilo atafata kama tulivyomwambia, na malengo au maazimio yote ambayo tumeyakusudia kwa ajili ya kumrekebisha au kumwelimisha, nadhani amekubali na ameitikia wito na amekubaliana na kila kitu, na ametuahidi pia atakuwa ni mtu sahihi, hawezi kurudia makosa kama hayo tena.
Mimi nashukuru dada Monica, nashukuru kiongozi wa wanawake Tanzania madereva, nikupongeze kwa kuwa mwanamke mwenye hekima na kutumia hekima yako imeweza kunifanya mimi kufika hapa leo na kuweza kutambua natakiwa niishi vipi kama mwanatasnia ya udereva. Kupitia taasisi ya TATAMATA Tanzania, niwapongeze viongozi ikiwemo na dadangu Monica. Mimi nasema nyie sio tu taasisi, basi nyie ni walezi ambao yaani mmeamua kutuongoza sisi na kutulea kama watoto, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimeshaamini kwamba hakuna taasisi ambayo inaweza ikanibadilisha au mtu ambaye anaweza akanibadilisha, ila kupitia nyie nimekuwa na imani mara mbili na nimekuwa na uthubutu wa kubadilika. Kwa kupitia hili niombe radhi kwa madereva wote Tanzania ambao mtakaofanikiwa kuniona mimi binti yenu nimekosea au nilishawahi kuwakosea, ninaomba mnisamehe, na sio tu kwa sababu nimeitwa TATAMATA, hapana, ila kwa sababu ya walezi wa TATAMATA wameamua kunichukua na kuniweka chini kama mtoto wao au kama binti wa kike ambaye naangaliwa na jamii na jamii inanitegemea, kuamua kunijenga mimi na kutaka nibadilike kwa kipindi ambacho nakipitia au nimeamua kukiishi. Kwa hiyo kupitia zile klipu zangu ambazo nilizifanya TikTok kwa uchungu na ghadhabu kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea, siwezi kuvizungumzia ni vitu gani kwa sababu tayari taasisi imeshavichukua na inavisimamia. Hivyo basi mimi kama binti yenu, mfanyakazi mwenzenu, dereva mwenzenu wa kike, naombeni tusiwe na dhana za kuendelea kunichukia pasina sababu au kupandikizwa chuki za kunichukia bila kunitafuta au kuniuliza. Nakuwa najisikia vibaya, ndio maana naishi kwenye mifumo ya chuki au maneno ya kupandikiza ubaya yananifanya naishi kwenye chuki, ndio maana nashindwa kueleweka kwenye jamii. Hivyo basi kupitia hii taasisi ya TATAMATA naomba ikawe ni mwanga kwangu na kwenu, kwa sababu naamini hata wewe ikitokea umepata changamoto, basi ile changamoto yako hakikisha unaonana nao au unafika sehemu husika ambayo unaona wewe utapata msaada. Mimi kwa mimi sehemu yangu husika ni TATAMATA, ni sehemu sahihi sana kwa sasa, kwa sababu ni wazazi ambao wamenichukua na kuamua kunibadilisha. Kwa kama mimi nimekubali kubadilika na yenyewe imenibadilisha, wewe ni nani usikubali kubadilishwa na usikubali kukanywa? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vingefanyika vya kisheria, kwa sababu nilizihaki na wao wakaona hapana, wewe ni mtoto wa kike na unahitaji kuishi kwenye maadili, wakaamua kuniita kama wazazi na kunikalisha chini, kunionya. Hivyo basi Mimi niwashukuru sana TATAMATA, ni walezi, sio tu taasisi, ni walezi wa kila mtu. Hivyo ni
Wakaribishe kujiunga na TATAMATA kwa changamoto zenu za aina yoyote. Kama mimi nimeweza kutibiwa changamoto yangu, basi naamini hata za kwenu pia zitatibiwa na zitasikilizwa. Jukumu la hii changamoto inayoendelea, TATAMATA iko chini ya uangalizi na ufuatiliaji, na mimi nimekubali kuwa chini yao kwa maadili na nidhamu. Pia niwatake radhi viongozi wangu ambao walikwazwa, kaka zangu, baba zangu ambao walikwazwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, ambavyo nilitumia hasira, nilishindwa kucontrol hasira zangu. Niwaombe radhi, niko chini ya miguu yenu, mimi nimekosea, na naamini mtoto akiunyea mkono huwezi ukaukata. Kwa hiyo naombeni mimi mnisamehe kama binti yenu, nimekosa.
Sababu ya mimi kuitwa TATAMATA na kutaka kujua ni nini ambacho kimepelekea mpaka mimi kurekodi zile klipu na kuongea kwa uchungu na hisia na kutoa maneno makali. Sababu nilitumika kama sababu ya mtu kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa muda wa miezi 8 au 9, kujipatia pesa zangu. Mimi nafanya kazi, namtumikia yeye, ananichezesha michezo ya pesa. Hiyo ndio sababu. Kwa ule uchungu ambao nilikuwa naupitia, kwa sababu mimi ni dereva wa kike, napata hela zangu kwenye hustle ngumu, kazi ninayoifanya ni ngumu, kwa hiyo nikajikuta nasikia uchungu ambao umepelekea mimi kutokuwa na ustamila wa kuweza kuzungumza na bila kujua kama kuna watu maalumu au watu ambao wanaweza wakanisaidia kama TATAMATA. Lakini baada ya hili tukio kutokea, TATAMATA wakaniona, ndio kufika hapa tulipofikia. Kwa neno kubwa ni kuwataka radhi mashabiki zangu, madereva wenzangu na viongozi wangu wa taasisi zote ikiwemo TATAMATA ambao wameniona mimi kwa jicho la tatu. Kilichoniathiri mimi ni yaani baada ya kudharauliwa kwenye kudai haki yangu na maneno makali ya kashfa ambayo nilitolewa, ndio ikapelekea mimi kudai haki zangu na kushikwa na hasira baada ya kuona kama sipati haki zangu za msingi, na nilishalalamika sehemu tofauti tofauti. Makubaliano ya ile pesa ilikuwa ni almost milioni 4,800,000, lakini baadaye mimi nilipewa milioni 2,400,000. Hiyo milioni 2,400,000 nikaambiwa hakuna mchezo ambao unatumia riba, na haikuwa ni mchezo wa riba, bali ni makubaliano ambayo tuliyoingia baina ya mimi na mchezesha mchezo kwamba endapo itakapofika muda fulani utapewa kiasi fulani cha pesa. Ni makubaliano. Kwa alitumia kama kunidanganya ili kuwanufaisha baadhi ya watu.
Mimi nikiwa ni mwenyekiti wa madereva wa kike Tanzania kupitia TATAMATA Taifa, napenda kutoa onyo ama kutoa tamko kwa madereva wote wa ambao watakuwa na utovu wa nidhamu, iwe ni kwenye mitandao, iwe ni kwa kuona sisi wenyewe, dereva huyo lazima atachukuliwa hatua, haijalishi yuko wapi au yuko sehemu gani. Lakini ikitufikia sisi ya utovu wa nidhamu, ya kudhalilisha sisi kama wanawake au ya kudhalilisha taaluma yetu, hichi kitu mimi nikiwa ni mwenyekiti siwezi nikakubaliana nacho, lazima nitakichukulia hatua na kukifanyia maamuzi. Lakini yote kwa yote, bado nimshukuru binti yetu kwa kukubali wito wetu na kwa kukubali alichofanya kilikuwa ni kinyume cha sheria na matakwa ya Jamhuri. Kwa hilo nimpongeze sana na niwakaribishe madereva wote wa kike kwenye taasisi yetu ya taifa ya TATAMATA. Asanteni.